Nataka kuzungumza yawezekana. Yawezekana. Ambie jirani yawezekana. Kuna wakati mwingi watu wanasikia prophetic word concerning their life na wanaona kama ni ngumu. Bwana Yesu ainuliwe. But tumekuja kukuambia yanawezekana ikiwa utafocus na kile ambacho unataka akufanyie. Tusomewe kitabu cha Luke chapter 18, tusomewe 35 to 43.
Luka mlango wa 18 mstari wa 35 mpaka 40. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya.
haleluya.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe. Tunataka tujifundishe, huyu ni mtu ambaye hayuko katika uwezo wa kuona, ila anatumia kusikia. Akasikia watu wengi wanapita, na aliposikia watu wengi wanapita akauliza kuna nini? Watu waliokuwa karibu na yeye wakamweleza kuna mmoja anapita, ni Yesu wa Nazareti. Na inaonekana huyu kipofu alikuwa na ufunuo wa Yesu ni nani, sababu jina aliyolitumia ni jina la mtu aliye na ufahamu. Alimwita Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Na watu walitaka kumnyamazisha. Bwana Yesu ainuliwe. Na kuna vitu mbili hapo zinajitokeza. Kitu cha kwanza kinajitokeza, thank you Lord, thank you Jesus, ni kitu kinaitwa ufahamu, the inner understanding. Unafahamu Yesu ni nani? This man, pamoja na kuwa alikuwa na uwete wa upofu, alifahamu Kristo vizuri. Bwana Yesu ainuliwe. Na kitu cha pili kinajitokeza ni kwamba when you are near to overcome, ambie jirani, wakati uko karibu kushinda, mwambie wakati uko karibu kutoboa, kuna upinzani. Kuna watu walitamani anyamaze, hata walimwambia unampigia kelele. Bwana Yesu ainuliwe. Ila yeye akafocus na kumuita Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Unajua kuna watu nimesikia wamama wametuambia tuombe tusikuwe distracted. Kuna watu wengi wamekuwa wanafungiwa neema wakati wanaenda kumalizia ama wanaenda kutokezea. Jina la Bwana liinuliwe. Na ni muhimu sana ufocus na kile ambacho unakifanya between you and God. Distraction is a spirit ambayo itakutenga na focusing. Bwana Yesu ainuliwe. Inataka uache kufocus na kile ulikuwa unakifanya ili ukuwe diverted, upinduliwe, uangalie upande mwingine ili usiweze kuachieve ama usiweze kufanikiwa kwa lengo lile ambalo ulikuwa nalo. Na ni Wakristo wengi sana walikuwa na nia nzuri na walianza vizuri na walikuwa na energy ya kutosha, lakini wakakatishwa ghafla na wakaweza kupea nafasi masikio yao kwa ile sauti ya kukatisha. Bwana Yesu ainuliwe.
Na hapa wengi sana wameumia, wengi sana wameumia. Na nataka kukujulisha kwamba roho ya kukatisha huja wakati uko karibu kutoboa. Bwana Yesu ainuliwe. Roho ya kukatisha huja wakati uko karibu kutoboa. Wakati mmoja tulipanda na mvua ikaacha mahindi na chakula zote wakati siku hii. Na mama yangu akaniambia, bado nataka sipandiliwe na mvua imeenda. Nikamwambia acha sipandiliwe tu. Lakini maajabu ni kwamba mvua haikunyesha, zilipandiliwa, mvua haikunyesha, lakini zilizaa. Na tulipoenda kwa shamba na mke wangu akasema, nikamwambia hapa inaonekana Mungu amekuja usiku akaweka. Bwana Yesu ainuliwe. So katika kila wakati ambapo unaenda kupokea na unaenda kufika kikomo cha kurithi, kuna roho wa kukatisha. Bwana Yesu ainuliwe. Na hata sasa hivi tuko hapa, kilio kingi mioyoni mwetu hakiko sababu hatukuwa na focus. Bwana Yesu ainuliwe. Na kilio kingi hakiko sababu hatukumpenda Mungu na kufungua tamaa zetu kwake. Ukweli ni kwamba tulimpenda Mungu, tulimjua Mungu, na ndio sababu tuko hapa. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Lakini kuna mambo ambayo hatutaki yatajwe, sababu tulikuwa tumeamua kwa imani kuyaendea na tulifika mahali tukakatwa. Nimekuja ili nikuambie kwamba roho ya kukatisha huja wakati uko karibu kumalizia. Jina la Bwana liinuliwe. Destruction spirit inataka kukupandirisha kwa sababu uko karibu kufanikiwa kuachieve kile ulikuwa ambacho umeendea. Huyu jamaa akaambiwa na watu, unamsumbua, nyamaza, unatupigia kelele. Hakuwapea nafasi dakika hata moja. Aliendelea kuitana, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Jina la Bwana liinuliwe. Maandiko inasema Yesu akasikia na akaruhusu aletwe kwake. Bwana Yesu ainuliwe. Angalia, Yesu atakapoamuru na atakapofungua mlango wako, hao hao tu ambao wanatumika kukukatisha ndio watatumiwa kukufikisha. Jina la Bwana liinuliwe. Alipoambiwa mleteni, wale walimwambia nyamaza, unamsumbua mwalimu, wao ndio tu pia walimleta kwa Yesu, na ilikuwa rahisi sababu mwenyewe ameamini, na cha pili ameshamuita. Kwa hivyo kile amengoja ni kupokea. Akamwambia unataka nikusaidie nini? Akamwambia nataka kuona. Akamwambia imani yako imekuponya. Na ule mtu akapata kuona. Bwana Yesu ainuliwe. Mpendwa Mkristo, nimekuja kukuambia usikate tamaa kabla hujafika katika hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Sababu Mungu ndiye aliweka ndani ya huyu mtu kipofu kwamba Yesu mwana wa Daudi anaweza kukuponya. Na hii ilikuwa tu nafasi peke yake. Hatuoni Yesu akienda Yeriko siku ingine. Kwa hivyo huyu mtu angenyamaza siku hiyo, ingekuwa ni hivyo, na hiyo opportunity imepita na imepita na imepita. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mtu maybe uko hapo ushaipoteza opportunity na ikapita na ikapita, na sasa hiyo maneno hata hutakangi kuiangalia. Lakini I want to encourage you. Inawezekana ukapata nafasi nyingine, lakini sio hiyo. Lakini nataka ku encourage kwamba focus with what you are to do. Tazama kutimiza lile jambo ambalo ulikuwa ndilo unatenda. Wacha kukatishwa tamaa. Tazama, endelea, mimina sauti yako na uweza wako, sababu Bwana ako tayari kukusaidia ikiwa utakata tamaa.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Narudia tena, Bwana ako tayari kukusaidia ikiwa hautakata tamaa. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Na nina imani kila mtu ako hapa ako na maono, na nina imani Mungu ako na mpango na wewe, na ndiye ameweka hiyo maono ili itakapofanikiwa upate kumwamini zaidi na upate kumpenda zaidi. Lakini nina imani kwamba kuna adui na atatumia watu.
Kukata focus yako na kutabiria kama nabii wa Bwana, ile tumaini ulio nayo isikatike hata wanapoinuka.
Hallelujah.
Sikuombei wasiinuke, hapana, wacha wainuke, lakini nakuombea usikate tamaa. Endelea kutenda, endelea kutazama, endelea kutia nguvu mpaka ifikiane mahali ambapo Bwana alitaka ukipeleke.
Amen.
Sababu kila mtu namuona hapa kuna mpango amepewa na Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Kuna mpango amepewa na Mungu mpaka siku ile itakuwa imetimika. Hapo ndipo chanzo cha heshima yake na jina lake itapata kujulikana. Kutoka pale yule mtu hakuwahi tena pale kuomba, sababu alipotoka pale alimfuata Yesu na aliingia hekaluni na jina lake lilibadilika, na alikuwa mtu mashuhuri, sababu kila sehemu anayopitia alionyeshana kwamba huyu alikuwa kipofu, na akamwita mwana wa Daudi na akamfungua. Adui anajua ni wakati wako wa kubadilishiwa title, ni wakati wako wa kupewa jina mpya, ni wakati wako wa kupata sura mpya, ni wakati wako wa kupata malango imefunguka. That's why anataka kukukata, anataka kukukata sababu wakati umefika. Jina la Bwana liinuliwe. Na ninataka ukujulisha ni watu wengi wamekatwa, wengi sana wamekatwa. Hujawahi ona mtoto anafukuzwa wakati wa mtihani ukifika? Hata unashangaa mwalimu, ulivumilia mtoto siku hizi zingine, lakini wiki ya mkutano ya mtihani ni huyo mwalimu anafukuza. Bwana Yesu ainuliwe. Na hapo unaelewa huyo mwalimu hayuko mwalimu peke yake, kuna kitu kingine. Mbona siku hizi zingine zote hajafukuza mtoto, amefukuza siku ya mtihani. Jina la Bwana liinuliwe. Ili huyu mtoto asafe, aumie kwamba watu wanafanya mtihani na yeye ako nje. Bwana Yesu ainuliwe. Roho ya distraction inataka kuhakikisha haujakamilika wakati Mungu amekulipia deni zote. Yesu amekupia msalabani ili ufanikiwe. Ukifocus na kile Mungu ameweka ndani yako utafanikiwa. Nasema utafanikiwa ikiwa utajitia nguvu. Mwenye ana macho alifanikiwa kuliko wale wana macho. Kuna watu walikuwa wamefuatana na Yesu na walikuwa bado hawajapokea muujiza, na hao ni maadui, sababu hawataki wewe upokee ambapo ni wakati wako. Fahamu katika kila sehemu ambayo ina mafanikio kuna maadui. Jina la Bwana liinuliwe. Fahamu kuna maadui, na ukiona maadui unaelewa sehemu hii, especially kipengele hiki kuna uadui, hapa ndipo kuna mafanikio. Naomba Mungu atufungue macho tuone. Angalia Luke chapter 19 verse 1. Tusome hapo uone. Kuna jamaa mwingine hapo alikataa kukatishwa tamaa, akamake decision ambayo haitamkatisha kwa kile ambacho ana focus nacho. Hallelujah.
Luka mlango wa 19 mstari wa kwanza.
Ehe.
Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Ehe. Ehe. Ndio. Mhm.
Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Aha. Ehe. Ehe.
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile.
Mm. Eh. Ndio. Ndio.
Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Eh. Ndio. Ndio, fika tu hapo. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mwingine hapo wa pili tunaona anafanya decision, yani anafanya chaguo la atafanikiwa kwa njia gani. Kuna watu wengi sana wana malango ya kufanikiwa, lakini wamelala, wanangoja wa complain fulani amenizuia. When you have opportunity to create a way, una nafasi nzuri ya kutengeneza njia ambayo yule adui hataifungia. Angalia, jamaa ni mfupi, amejielewa ni mfupi wa kimo, na amefahamu kwamba umati ni mwingi ama watu waliomfuata ni wengi. Kumbuka hata ule mwenye sasa kuponywa macho ambaye alikuwa kipofu na amepokea, sasa yuko pale kwa ile msafara. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Jamaa akakimbia mbele, akaenda akapanda mti. Akachagua kupanda mti, pamoja na kuwa yeye ni mtu mkuu, akaamua kupanda mti. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kwa sababu ilikuwa tu chaguo yake ili amuone Yesu ni mtu wa namna gani.
Yes, ndio.
Kufungiwa ku achieve your goals.
Aha.
Ati unajua ilibakisha tu hivi isipokuwa ni Catherine.
Mm.
Catherine wewe ulimpea nafasi.
Mm.
Una uwezo wa kumuondoa.
Yes.
Bwana Yesu ainuliwe.
Ndio.
Ilibaki tu kidogo hivi isipokuwa ni vile sikufanya mtihani.
Mm. Mm.
Kulikuwa na nafasi ya kufanya hiyo mtihani. Ni wewe ulisembea kwa maono yako. Ambia jirani, wacha kusembea kwa maono yako.
Wacha kutembea.
Mwambie amuka. Maono yako iko na nguvu za Mungu.
Maono yako iko na na utaingia na utapokea.
Na utaingia na utapokea. Wacha kusembea.
Wacha kutembea.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Angalia, jamaa amejiita mkutano. Mimi ni mfupi wa kimo na umati ni mkubwa na ninataka kumwona Yesu. Goli yake ilikuwa kumwona Yesu.
Yes.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Unajua, usifikiri wote tumeitwa kwa mambo makubwa. Kuna mtu ameitwa kwa mambo madhaifu na hayo madhaifu ndio yatamuingiza katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kwa mfano sasa, unaangalia wakati ule tutakuwa tukipokea unabii kwa manabii. Manabii wote wa nyumba hii hawawezi pokelewa unabii, tutakesha hapa. Lakini kuna nafasi ya kufika hapa mapema.
Uh-huh.
Mimi ni nabii mchanga na sina nafasi wakati wa manabii. Wacha basi niende asubuhi mapema nipate nafasi ya kutabiri, nipate nafasi ya kukuza kipawa changu.
Mm-hmm. Uh-huh.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Unatengeneza nafasi kwa maono yako, sababu Kristo anataka aone bidii ya mpango wako kwa hiyo maono, naye atajidhihirisha.
Mm-hmm.
Yesu anataka aone effort uliyo nayo kwa hiyo biashara, naye atajidhihirisha.
Yes.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Sio kusemea na kusema namgoja Yesu hapa aje atende. Anataka kuona mpango ulio nayo na bidii ulio nayo kuhusu jambo hiyo, kuhusu hiyo ndoto, kuhusu mafanikio ambayo unataka kufanikiwa. Kuna njia, ambie jirani kuna njia. Mwambie kunawezekana. Wacha kusembea. Fikiria. Fanya chaguo njema. Unajua watu wengi hawajakosa sababu kuna adui wenye nguvu. Adui alishindwa. Lakini watu wengi wamekosa sababu ni wasembe wa kukaa chini na kufikiria na kuamua na kutia bidii bora katika jambo lile ambalo wanaliendea. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. You need to strengthen your effort. Angalia weaknesses zako. Do not pretend ati wewe ni Pastor Peter. Wewe siye na utawahi kuwa. You are you. I am me. Kubali mimi ni huyu na niko hivi na ninataka kwenda pale. Bwana Yesu ainuliwe. Na nasikia kabisa maono ni ya kwenda pale. Kubali wewe ni wewe. Kubali hali yako. Sababu Wakristo wengi wakisikia kwamba miujiza inatajwa, Kristo anapitia juu ya maji, nasema kwa jina la Yesu kitu itafanyika hapa, nitapitia. Na si vibaya kuamini na sio vibaya kutabiri, lakini tabiri ukiwa na malengo iliyo katika maono yako. Jamani, mfupi kimo, ana hela, ni mkuu, lakini akaona sitaona aibu kupanda mti. Bwana Yesu ainuliwe. So nataka uone effort ya huyu jamaa. Number 2, kujielewa. Ambie jirani kujielewa.
Kujielewa.
Kila mtu anaweza kujifahamu uwezo wake. Wacha kuignore uwezo wako. Na huo uwezo ulio nayo ndio Mungu anakupa victory nayo, anakupa kushinda kupitia uwezo huo.
Mm.
Katika kitabu cha Judges, malaika wa Bwana anakuta mtu anaitwa nani? Anamwambia enenda na hiyo nguvu kidogo ulio nayo Gideoni, na utashinda na kuokoa Israeli kutokana na Midiani. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Mungu anajua kabisa una nguvu ya kufika pahali alikutuma. Mungu anakuamini kwamba una uwezo wa kufika mahali alikutuma. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Anangojea aone effort yako, anangojea aone mchoro wako.
Mungu alijua mimi naweza kuwa mchungaji na naweza kuongoza kanisa. Lakini mimi niliangalia vitu mingi, niliangalia sikusoma, sina masomo, sina nini, sina nini. Lakini Mungu alijua. Na wakati nilifahamu hii jambo liko ndani yangu na ni ndoto inayotokana na Mungu, nikajitia nguvu. Na wakati nilijitia nguvu, Mungu akafungua kilango.
Mm-hmm.
Hapa nimefika hivi sasa, nimesahau gharama niliyolipa na mtazamia Yesu aliyenifanikisha.
Amina. Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
I'm here to tell you that you are chosen one.
Amen.
In the book of John chapter 15 verse 16, you are a chosen one and you can do it.
Mm. Amen.
Turn to your neighbor and tell you can do it.
You can do it.
Mwambie inawezekana. Mwambie fikiria, panga, kwa sababu inawezekana. Mwambie huko ulikuwa ukienda, inawezekana. Mwambie mpango uliokuwa nayo inawezekana. Mungu amekuamini sababu anajua unaweza. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata kama mnasikia there is some miracles area, we cannot sit down and worship miracles. Because Bible says miracles, signs and wonders follow believers. Miujiza, maajabu itatufuata wale waaminio. Lakini sisi wenyewe tujitume. Ambie jirani tujitume kwa maono yetu. Bwana Yesu ainuliwe. Ni miaka ngapi tangu ulipoambiwa wewe ni mwombezi? Umechukua hatua gani? Ni miaka ngapi tangu ulipoambiwa wewe ni mtumishi? Umechukua hatua gani? Sababu utakapochukua hatua baada ya ule unabii, hapo ndipo Mungu atakustrengthen na atakutimizia. Aliulizwa, ungetaka nikufanyie nini? Na ameshikwa mkono na Yesu anaona huyu mtu ni kipofu, akamwambia nataka kuona. Akamwambia imani yako. Ambie jirani imani yako. Mwambie anangojea utengeneze imani yako. Jina la Bwana liinuliwe. Wengi wamekaa chini kungojea, lakini bado hajajenga imani kwa hiyo maono ambayo aliambiwa. Jenga imani kwa hiyo maono. Jina la Bwana liinuliwe. You cannot just sit and wait, but you can wake up, build your faith and focus with what you are going to do, what you are appointed to do. If God said you are a pastor, wake up, build faith and begin now to fight. Focusing with what God says. Hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. Unaamka unajitia nguvu. Bwana alisema mimi ni mchungaji, naenda Bible school nikingojea. Unaanza kustrengthen, unaanza kustrengthen. Dakika hii kuna watu leo watatoka wamepokea, hawajaanza leo, walianza kasafari kwa bali sababu ya kujistrengthen, na leo imekuwa jibu yao. Kuna watu wako hapa waliambiwa zamani, lakini sababu hawajaikuwa na mpango kamili wa kile Mungu alisema, wangali wamekaa na wataendelea kukaa. Sema, Bwana niokoe, nisaidie kuona kule unanipeleka na kile ambacho umeniitia.
Kuona na kile ambacho umenitia.
Sababu wakati ule Biblia inasema si mimi, sio nyinyi mlionichagua, bali mimi niliyewachagua nikawatuma. Biblia inasema nikawatuma. Ambia jirani ukatumwa. Uende uzae matunda na matunda yako yapate kukaa, ili kutokana na hiyo matunda mlango ufunguke. Ukiomba Baba unasikika, Mwana, na maombi inajibiwa. Sababu you are appointed, uliappointiwa na ukakubali kuwa appointed, na ukaanza kufanya kazi. Bwana Yesu ainuliwe. Alikuita, akaappoint, akakuchagua, akakuweka pahali unawekwa ili uzae matunda, ni Mungu alikuweka. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini unasahau you are appointed. Unarudi kwa baa na unanyorosha pombe na unanyorosha vitu, alafu Sunday ikifika ngaja kumbe unajua ulinyorosha Saturday. Sunday sasa hukuamka. Sunday jioni unasema tuko, unauliza jirani tuko lini? Tuko Sunday jioni. Sunday jioni. Kwa hivyo kesho si Sunday, pana kesho ni church. Kesho ni job. Ay, si kuenda church. Sasa imeendaje? Sasa hii maneno. You know, you think that you disappoint who called you. Hello?
You think that you disappoint who called you. Unafikiria unarejesha nyuma mwenye alikuita, ila kufahamu kwamba unaua ndoa yako mwenyewe. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Yule mwanamke amesahau ameoleka na akaenda hiyo date, atakuja kwa nyumba ya nani? Si amepoteza ndoa yake mwenyewe? Jina la Bwana liinuliwe. Amepoteza ndoa yake mwenyewe. Na yule mwanaume amesahau kwamba alioa. Bwana Yesu ainuliwe. Na akaenda kwa ex yake. Alafu asubuhi anakuwa kwa nyumba kuna mtu. Kwa nyumba. Leo hii tuna Wakristo wengi hawana focus. Wasipokumbushwa Jumamosi kwamba kesho ni Sunday, hawananga mpango na Sunday. Na simaanishi Sunday tu ndio siku ya Mungu. Hapana, namaanisha kwamba hawana mpango na Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mtu asubuhi akiambiwa church anakumbuka ya sadaka. Yaani wiki mzima imepita hakuwa na mpango wote wa sadaka na ibada ambayo atapeleka mbele za Bwana. Focus. The spirit of distraction is there to distract you that you may not focus and achieve your goals. And we need to kick out this spirit. Ikiwa jamaa mfupi wa kimo aliachieve goals zake, jamaa kipofu ambaye haoni aliachieve goals zake, nimekuja kuambia unaweza. Itawezekana wewe kuachieve, itawezekana wewe kufika, itawezekana wewe kufanikiwa.
Amen. Oh yes, Jesus.
Usikate tamaa mpendwa, nyenyua sasa moyo wako, focus na maono yako, tia fora, inuka, tia bidii, yanawezekana katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Oh yes. Mm. Mm. Amen. Mm.
Those two people, they have challenges.
Mm.
Pamoja na challenges zao wameachieve. Bwana Yesu ainuliwe.
Mm. Amen.
Wameachieve. You know, kitu kimoja ambacho najaribu kufanya sana kama baba wako wa kiroho ni kwamba ni kuhakikisha there is a clear message ya kule unaenda na Mungu. Sehemu hiyo ingine ni ya kwako. Kujiunga na waombezi ni kwako. Usingojee Pastor Peter akwambie. Kuamua kuja kuhubiri kwa ibada ni kauli zako. Bora wewe unajua ni mtumishi.
Mtumishi,
Huko kwingine wewe unajituma. Ambia jirani lazima ujitume.
lazima ujitume.
Mwambie bila kujituma mwenyewe hakuna nafasi.
Bila kujituma mwenyewe hakuna nafasi.
Kuna watu wanalia roho ya destruction, lakini they open doors for because they ignore to know their self. Nasema unakataa kujifahamu uwezo wako. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Ambie jirani, fahamu uwezo wako,
Fahamu uwezo wako, fahamu kimo chako,
fahamu kimo chako, fahamu urefu wako,
fahamu kirefu wako, fahamu masomo yako.
fahamu masomo yako. You can do it if you understand who are you.
Yes.
Bwana Yesu ainuliwe. Na huwezi kuwa fulani, wewe ni wewe.
Amen. Mm. Mm.
Hello?
Hello.
Wewe ni wewe.
Mm.
Wacha kujifananisha na mwingine, hutawahi.
Mm.
Sasa hata Mungu hawezi ruhusu ufanane na ule, sababu sehemu yako itabaki na nani?
Mm.
Kila mtu ana kipengele chake na sehemu yake.
Yes.
Ni maisha yako unaua, sio ya jirani.
Mm.
Bwana Yesu ainuliwe. Unajua mtu anafanya vituko akifikiria ana affect maisha ya mtu.
Amen.
Kwa mfano kama saa hii wakati unapea mtoto nafasi ya kusoma, unampeleka shuleni, anaweza kufikiri nasoma kwa sababu ya mama, nasoma kwa sababu ya dada. Lakini siku zinakuja ambazo atajua alisoma kwa sababu ya maisha yake.
Mm.
Haleluya. Katika kitabu cha Yeremia 11, si 11:29 inasema, najua mpango nilio nayo juu ya maisha yako ni mpango mzuri wa siku zako za baadaye. Wakristo bado hawajaelewa, ukianzana na Mungu sasa hivi hautamalizia hivyo ulivyo, hata usipoombewa, hata usipotolewa unabii. If you sincere, you are serious with God, hautamalizia hivyo ulivyo mnyao. Lazima kuna lango mnyao utaingia, tupende tusipende, tutakuona. Bwana Yesu ainuliwe.
Ndio.
There is a door for you.
Yes. Yes.
There is a pattern ahead of your life. God has a good plan and a great plan. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na sijui kwa nini watu wanaingiwa na roho ya uzembe. Darasani kule ulipokuwa ukisoma ulikuwa mzembe ukapata E.
Na tena kwa darasa ya imani bado unataka kupata E. Siwezi pata E kule na tena kule huko kule kwingine nako nipate E. Hata kwa maisha nipate E. Hapana, si hata hao wengine wamepata E walizaliwa kama mimi.
Yes.
Bwana Yesu ainuliwe.
Ndio.
Na kutabiria usiseekee hii Nairobi ukiwa kidonda kwa watu. Wake up, amuka na uanze kufanya kazi ya kwako. Weka maono mbele. Jijue, jielewe. Bwana Yesu ainuliwe. Jielewe, jifahamu. Focus na maono ambayo Mungu ameweka ndani yako and create a good criteria. Sio Kiswahili utasemaje create? Mpangilio mzuri wa kile unataka kuachieve. Angalia huyu jamaa, maandiko inasema Zakayo alikuwa mfupi wa kimo na kalikuwa kanono katajiri kenye mali. Najaribu kuangalia hata mimi kalilipa mtu nishikilie nipande, sababu mtu kafupi kana shida kupandia mti. Oh, sorry watu wafupi, sina fitina na nyinyi. Lakini ukweli ni kwamba nimelelewa mashambani mahali tunapanda miti. Kama mtu kafupi kana tatizo ya kupanda mti, tena kama mtu kanono kanahofia sana kupanda mti. Maybe kaliajiri watu. Na najaribu kuangalia Zakayo aliweka effort mpaka maono yake ikamilike. Maybe alienda akaambia watu nishikilieni, ama akalipa gasi iletwe. Sababu pesa ulio nayo ni ya kukamilisha maono yako na Mungu. Masomo ulio nayo ni ya kufanya uachieve kwa maono yako. Lakini usistahili kuringa na kitu ambacho hakizalishi. Bwana Yesu ainuliwe. Onyeshana matunda. Kuna mtu hata nafasi ya darasani ya kupata, lakini mtaani huku tunaishi kwa yeye. Anaenda mpaka Kirinyaga anatuletea mboga zote anatumwagia. Kwake tunapanga laini. Mimi anaenda Kigongoni anatuletea maziwa yote. Tunapanga laini kwake. Bwana Yesu ainuliwe. Watu wanajua huyu mtu ni wa maana kwetu, hatuwezi ishi bila yeye. Hallelujah. Give people service. Show people your dreams. Chapa maono yako mpaka uonekane huyu mtu. Hata hatutaki kujua masomo, lakini huyu mtu anaelewa maisha. Bwana Yesu ainuliwe. Ambia jirani, mtetee maono yako. Tengeneza barabara kwa maono yako. Mwambie amuka kwa sababu ya maono yako. Nikatetea maono yangu. Say I refuse to die poor. Hallelujah. You know, Bible says in the book of Psalms 82, you die like a mere man. Read for me. Utaona. Psalms 82. Sikumbuki ni mstari gani. Angalia King James ama you die like a mere man. Sema I refuse to die like a mere man. I'll die when I'm being recognized. Each and everyone has opportunity to become somebody, to have a second name. Bwana Yesu ainuliwe.
NIV version, 82 verse 7.
Verse 7.
But you will die like mere mortals.
Mea?
Mortals.
Haya yako unasema nini Felix? The same. Wake up, mwambie jirani, wake up. Mwambie you can do it. Inawezekana. Mwambie unaweza kuwa big supplier. Kwa hiyo kitu unataka kusupply. Maana hata hatutaki kujua ni nini. Maono ni yako. Bwana Yesu ainuliwe. We are being challenged by these people. A short man, a short man, somebody who cannot see Jesus in crowd of people, but created a criteria to see Jesus. I want to see Jesus. I must see Jesus. Begin now to say, I must. Because I'm born again, I must go to US. I must walk in the street of London. I must see the Lord Jesus. Create, be creative, be courageous in your dreams. Bwana Yesu ainuliwe. Am I speaking something?
Yes.
Do not die like a mere man. Wake up. Focus with what you are called to do.
Amen.
Unajua shetani anataka uletange hizi tu vitu kwa Wewe usifikirie unapotaja wewe nilitupa, unakata mwingine, unakata wewe. Kuna watu walitupa na wanaachieve mambo na wanaendelea hata wafanani. Lazima uwe na moyo. Ambie lazima uwe na moyo. Mwambie jitume. And I will achieve my goals. Wakristo tuna nafasi nzuri ya kufanyika washindi, sababu tunayemwamini alishinda na ametupa ushindi huo. Yeye ni Yesu Kristo wa Nazareti. You can do it. Unaweza kurudi kwenu ukidrive. It is a single mom son. A single mom son. Na alisema ulikuja na matatu za Turada, utarudi ukiwa umedrive. Leo hii ana drive. Sema maono yangu ni yangu na itafanya, sitabaki wa kawaida, lazima niwe mtu anafahamika.
Sitabaki wa lazima niwe Anafahamika.
Become a somebody. Be creative. Kama somebody. Hallelujah. Unajua watu wako tayari kucreate mambo mabaya. Nataka tusalimiwe na ule mama alikuwa anataka kunyonga watoto wake 10, lakini kwa neema ya Mungu waliokolewa. Nataka tusalimiwe na ule mama alikata mume wake sehemu za siri, lakini kwa neema ya Mungu alipona kutoka kwa hiyo. Hatujaitiwa hiyo. Ambie jirani hatujaitiwa hiyo. Mwambie katika jina la Yesu. Tumeitiwa mambo makubwa. Tunaenda mbali. Tena tunapaa juu hivi. Hatuteremuki.
Amen.
Sema will never come down.
I'll never come down.
I'll go and go and go until I reach to the kingdom of God.
Go!
You have opportunity to become somebody. Let the society understand you as a somebody who has name.
Oh, yes.
Look for something where you can serve people. Create a business where you can serve people. People, they are waiting for your service. And you are created for service, to give people service. Have a queue for people where they can come and their thirst ishie kwako, and they will give you name. I did never call myself pastor, but I was called pastor by the team of people I prayed for. And they begin to say, Pastor so and so. And I nilijaribu kurefuse ikawa haiwezekani. Ikamalizia kuwa pastor. People that will give you name. Na hapo ukiwapiga ngeta watakupa name. Kile kimutu, kile kimwizi cha, lakini kisipatikane kwa hii jinsi. Hawa ni watoto wa Mungu. Utakuwa mtu mkuu.
Amen.
Ukikubali vile ulivyo na ukubali una uwezo. Hallelujah. My message is very clear. Kitu cha kwanza, kubali. Kubali. Na uache kupigana na nature. Huko ulizaliwa kusema ninazaliwa mahali fulani. Hallelujah. Kuna watu they shy to say even where they are coming from, eh? Because they don't want to become a great people. Some of them, they shy to say, I'm a man of single mom. I'm here to tell you, men came from single men. They do great things in this world. They do great things. Bwana Yesu ainuliwe. Ambie jirani, challenge ni wewe. Mwambie challenge sio mazingira. Challenge ni wewe. Challenge ni wewe. Na muuaji wa maisha yako ni wewe. Pamoja nikwambie, muinuaji wa maisha yako ni wewe. Kuna watu wameisha nguvu. Na unajua tulihubiri kiudini. Ukitoka kwa ndoa wewe ni kahaba. Ukiolewa tena. Wacha nikwambie, maisha ni yako. Na Yesu alikuja ili usikuwe mtumwa, uwe mtu huru. You understand what I'm telling you?
Yes.
Life is yours and Jesus came to set you free.
Yes.
Ukifungulia watu mlango watakufanya mtumwa mzuri. Wanamwambia Aliongeza sauti, Yesu mwana wa Daudi, ni rehemu, maisha ni yangu. Sio hawa wananiambia, hawa wanakuambia wewe ni kahaba, hawana sehemu kwa maisha yako. Maisha yako inahitaji wewe. Hao wanakuambia umezeeka, they are not part of your life. You carry your pattern. Wake up and be a creative. Strengthen your vision. You will become somebody. Jesus is there for you. Jesus died for you. Jesus is making a way for you. Strengthen your vision. Hey! Ni nani aliambiwa kwa maandiko andika maono yako na herufi kubwa? Habakuku. Bwana Yesu ainuliwe. Aha.
Habakkuk 2 verse 2, King James Version. And the Lord answered me and said, "Write the vision and engrave it so plainly upon the tablet that everyone who passes may be able to read as he hastened by."
You know, the plan of God, they are so big concerning you. But what you are speaking. Usiwe mtu wa kukatakata tamaa. Halo. Unajua si watu wengi wanakubali. When they fail, they are the source of failing. Sababu Wakristo wanaenda tu kwa shetani, ni shetani. Pamoja unasema ni shetani kweli, lakini alitumia nani? Alitumia wewe kulemewa na kupanga vizuri. Unajua mko hapa holy. Nani ashaitumiwa na ibilisi? By the way, shetani huwa anakutumia kwa maisha yako mwenyewe. You are the enemy of your life. And you need to say no for devil. Come up with a good plan. Good plan. Good plan. Bwana Yesu ainuliwe. Think. Jesus will support your thoughts. Sio ukae hapo alafu unasema vitu hapa asiingiani. Sitaingiana hadi ukiwa umekaa. Sitaingiana ukinyosha maono na uoneshane direction. God is there to support you. Is there to support you. Bwana Yesu ainuliwe. Usingojee unyang'anywe TV yako ama hiyo nyumba hiyo bei. Enda ile bei ya chini. Fikiria. Si ati oh, walinyang'anya vitu zote lakini Mungu amebaki akiwa Mungu. Mungu atabaki akiwa Mungu. Wewe ndio utabaki bila vitu. Because you need to think. Hallelujah. You need to think. Ukiona hiyo biashara hainunuliwi kabisa kabisa, if you don't have faith na hiyo site, tafuta site nyingine. Mungu akiangalia kitu anasema huyu nitamwaminia hata mtoto wa mfalme, sababu hatalala njaa. Yeah! Ah! Huyu nitampea, hawezi lala njaa. Kuwa na maono. Wake up, God is waiting for you. Wacha nikwambie, kama kuna adui yako wa kwanza ni uzembe. Nakwambia kama kuna adui wa maisha yako wa kwanza ni uzembe. Wa pili ni kutojikubali. Do not compare yourself with anyone. You are a special. You are a special. Adui wa tatu ni distraction. Roho ya kukatisha kile unaenda kufanya. Katana nao maadui watatu. Bwana Yesu ainuliwe. Uzembe. Bwana Yesu ainuliwe. You need to wake up. You men, especially men, you need to wake up. And you need to send yourself. Bwana Yesu ainuliwe. Send yourself. Watu wale ambao hawajaweza kufocus wanakanyangwa hivi na watu. Mungu akinipea mtoto alijua strength ya kusoma kwa huyu mtoto iko ndani yangu. Alijua inawezekana. Nahitaji kumgeukia na kumwambia Bwana, present ya yako. Na uandike maono yako na leta kubwa. Hata watu wakikuona wanakuambia tunaona unaenda. Unajua kuna mtu hata ana prepare sura yake mpaka ukimwangalia unaona huyu anaenda Amerika. Na hajaenda. Ambia mtu kaa kama maono yako. Kula kama maono yako. Ambia jirani kuwa original. Mwambie wacha kuwa fake.